Jambo, hello. Je, mko sawa? Mko sawa? Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. So, welcome to today's lesson. So today we are going to learn one of the most used Swahili word. One of the most used Swahili word. And it is sawa or sawasawa if you want to emphasize sawa, or sawasawa when you want to emphasize sawa sawa. Sawa sawa. So sawa sawa means several things. One, it means equal. Two, it means same. Three, it means similar. And also it means okay or yes. So when you use as same, equal or similar, you can say tulizigawanya ziwe sawa. Tulizigawanya ziwe sawa. Tulizigawanya ziwe sawa. You can also say lazima zote ziwe sawa. Lazima zote ziwe sawa. Lazima zote ziwe sawa. You can also say rangi ya nguo hizo ni sawa. Rangi ya nguo hizo ni sawa. Rangi ya nguo hizo ni sawa. You can also say nyumba hizi zote ziko sawa. Nyumba hizi zote ziko sawa. Nyumba hizi zote ziko sawa. So in spoken Swahili, the word sawa or sawasawa, if you want to emphasize, is really used, is so much used. I think an average person uses it more than 20 times or 100 times a day. I'm not sure, but we use it a lot in Kenya. We use sawa and sawasawa a lot in Kenya. So I'll give you several examples so that you can see. So when you're saying okay, when you want to mean okay, you will say something like, uko sawa, uko sawa, ndiyo, niko sawa, ndiyo, niko sawa, or ndiyo, niko sawa kabisa, niko sawa kabisa. You can also ask someone, siku yako ilikuwaje? Siku yako ilikuwaje? Then they answer, ilikuwa sawa kabisa. Ilikuwa sawa or ilikuwa sawa sawa. Ilikuwa sawa sawa. Ilikuwa sawa kabisa. Ilikuwa sawa. You can also say, nisipokuja kesho, tafadhali niwie radhi. Nisipokuja kesho, tafadhali niwie radhi. Then the person answers, sawa or sawa sawa. Sawa or sawa sawa. Nisipokuja kesho, tafadhali niwie radhi. Sawa, sawa sawa, sawa. You can also encourage someone and say, usijali ya dunia, kila kitu kitakuwa sawa. Usijali ya dunia, kila kitu kitakuwa sawa. Usijali ya dunia, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. You might also want to use it to mean yes or ndio, yeah? Ndio in Swahili, which is yes, yes. So for example, you can say, ukija mapema tutaenda sokoni. Ukija mapema tutaenda sokoni. Ukija mapema tutaenda sokoni. Then the person says sawa, sawa, or sawa sawa, sawa or sawa sawa, sawa or sawa sawa. And you can tell your friend, nitakupigia simu kesho. Then they'll say sawa. Nitakupigia simu kesho. Nitakupigia simu kesho. Then they'll say sawa or sawa sawa, sawa or sawa sawa.
Or you can say, ukija kesho usisahau kuniletea peremende. Then the person says sawa or sawa sawa. Sawa or sawa sawa. So sawa sawa and sawa is used so much and it's very important. Usually in a conversation, the listener usually just says sawa. Ah, sawa sawa. Oh, okay, sawa. Ah, nimesikia. Ah, sawa sawa. Sawa. So you'll hear a lot of sawa sawa. And sometimes actually when you're talking to someone who's not a Swahili speaker, then you want to conclude a conversation or something, and I'm like, sawa, oh, sawa sawa. Even in text, people use sawa sawa a lot. So when you want to complete a conversation and you've agreed on something and now the conversation is over, you'll hear sawa, oh, sawa sawa. So I hope you can now be saying sawa sawa. You can be using sawa sawa as a native Swahili speaker. And this is mostly in Kenya. I don't know about Tanzania or other Swahili speaking countries. So kindly comment down below if you use sawasawa a lot like us. Do you? How many times do you use sawasawa in a day in your text? I would like to know. Sawa sawa. Don't forget to comment sawa. Yeah? Haya, sawa sawa. So kindly don't forget to subscribe, to like, to share, to comment, and let's learn Kiswahili together. Let's learn Swahili together. Sawa? Haya, sawa sawa. Kwa heri.